Mke wa Dr. Mwaka ambaye kwa sasa anadai talaka yake, Queen Oscar Masanja, Jumanne hii amehojiwa na watangazaji wa kipindi cha Jahazi cha Clouds FM, ambapo wamemhoji akiwa nyumbani kwake kule Ilala, Dar es Salaam. Na mahojiano haya kiukweli yamekuwa very very emotional kwa sababu Queen amelia katika sehemu kubwa kutokana na anayoyapitia kwa sasa. So nitakuwekea vipande kama viwili hivi ili usikie alivyokuwa anaongea, ambavyo ni sehemu iliyokuwa emotional sana. Lakini ya kwanza ni pale ambapo alipiga magoti na kumuomba Dr. Mwaka amwambie ni kitu gani anakitaka kutoka kwake, atampa vyote, kama ni mali hana shida nazo. Yeye anachotaka ni amani peke yake, kwa sababu ndicho ambacho anakihitaji kwa sasa, na aendelee kulea familia yake, kwa sababu yeye na Dr. Mwaka wana watoto wawili wa kiume wote, lakini alikuwa anaishi vile vile kule South Africa na mtoto wake, mtoto wa Dr. Mwaka wa mke wake mwingine, ambaye amekuwa naye kwa kipindi kirefu mpaka anamuita Queen mama yake, japo hivi karibuni hapa kulitokea kitu ambacho ndio huyo mtoto akajua kwamba Queen sio mama yake, na ni kitu ambacho yeye anasema kwamba ni kama vile Dr. Mwaka alifanya kama kufanya revenge fulani, kumfanya yule mwanae amchukulie tofauti. Sasa msikie hapa ambapo kwanza amepiga magoti na kumwomba Dr. Mwaka amwache kwa amani kwa sababu hakuna mapenzi tena, lakini vile vile amemwomba Rais Samia Suluhu Hassan amsaidie kwa sababu anapitia wakati mgumu.
Kule South Africa mimi nilikuwa naishi tu nalea watoto wangu, na baadaye nikaja nikamuomba mtoto wa yule mke mdogo kwamba nilimuomba kwa kuona kwa nini yeye yuko Tanzania peke yake, nikamuomba ni mlee. Na kupitia hilo pia ningependa kumkumbusha Mwaka, aliniambia ni wema mkubwa sana ambao nimewahi kumfanyia, akisahau nimkumbushe.
Ndio.
Kwa hiyo yes, mara kwa mara.
Akisahau mkumbushe. Alikwambia akisahau mkumbushe.
Kwa hiyo kupitia hata hii interview naomba nimkumbushe kwamba kwa kile kidogo nilichokifanya sistahili adhabu ambayo ananipa. Kwangu mimi naiona hii sasa hivi ni adhabu kubwa.
I see.
Sina amani, naweza kupata depression, naweza kupata pressure, naweza vidonda vya tumbo, watoto wangu na wahesabu kama wameshakosa baba kuwa karibu naye, wakinikosa na mimi
Mm.
Itakuwa mbaya.
sifikiri kama itakuwa vizuri.
Pole sana.
Sasa hivi nahitaji amani zaidi. Na ningependa kulisema hili, labda nipige magoti kabisa Mwaka anisikie. Kama shida inakuja kwenye upande wa mali au kitu chochote ambacho anahisi niko nacho, niko tayari kumpa kila kitu, lakini baki na amani yangu, nile watoto wangu. Mimi na yeye tumefika mwisho, na sio wa ugomvi. Natamani uwe mwisho wenye amani. Natamani kama kuna kitu chochote anakihitaji aniambie ni njia zipi nipite. Lakini kitendo cha kufika mahali na kuanza kupelekana polisi, kufika mahali na kuanza kutengenezeana kesi, naweza kusema kufika mahali na kuweza kudhalilishana kwenye mitandao, kwa sababu Watanzania sometimes wanazungumza kile ambacho mtu anahisi anaweza kuongea, lakini mama zetu, dada zetu, ndugu zetu, haya nayopitia mimi wanayapitia. Na hata wewe kama ni mwanaume, kuna siku unaweza ukawa na mtoto wa kike, mtoto wako akapitia hiki ambacho mimi napitia, mke wako, mama yako akapitia hiki ambacho nakipitia. Kwa tusitumie mitandao ya kijamii vibaya, tukaondoana kwenye mstari. Kwa hiyo namuomba sana Mama Samia kama ananisikia, angalau hata atoe sauti yake juu ya hili. Naomba viongozi wa serikalini, naomba viongozi wa nchi, naomba viongozi wa dini wanisimamie tu niweze kuwa huru na mimi, kwa sababu sasa hivi hata hapo nje kipaki gari muda mrefu, labda nimetoka, utakuta familia yangu inanipigia simu, kuna gari imepaki muda mrefu, labda kuna jambo fulani. Kwa hiyo tunaishi kwa mashaka, tunaishi kwa wasiwasi. Tumebakisha siku 8 ambazo hatujui tutafanywa nini.
Okay, pole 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 sana, pole sana. Okay.
Awali alisema kwamba mgogoro mkubwa uliopo kwa sasa ni ile nyumba ambayo anaishi, ambayo Dr. Mwaka anataka airudishe, lakini ni nyumba aliyopewa wakati wakiwa pamoja. Kinachoendelea ni kwamba Dr. Mwaka anaitaka hii nyumba. So wao alitaka ipangishe ili aweze kupata walau pesa za kulipa school fees ama ada ya watoto wake, lakini Dr. Mwaka akatuma watu na ikaandikwa kule nje kwenye uzio kwamba nyumba hii haipangishwi.
Amri kutoka kwa Dr. Mwaka na namba ikaandikwa kabisa, ukuta umechafuliwa fulani. So amesimulia hapo, lakini vile vile kupelekwa Central Police ambako alihojiwa kwa masaa kadhaa, na amemshukuru sana Kamanda Muliro kwa sababu yeye ndiye aliyemsaidia asilale ndani. Walidhamiria kumweka ndani ama alale rumande siku hiyo. So hiki ni kitu ambacho anakipitia, lakini vile vile akaeleza kukuta majeneza matatu nje ya nyumba yao.
Hiyo siku ambayo nilikataa, kesho yake ilikuwa Juma weekend. Nikaamka nikakuta majeneza nje ya nyumba yangu.
Hapa hapa.
Hapa hapa majeneza kwenye hii geti la kuingizia gari, nikakuta majeneza matatu, la mtoto, la mama na la mtoto. Ndani yake kulikuwa na vitu vingi sana, njiwa, mishumaa, nini nini, kama imani
Hiyo ni asubuhi wakati mnaamka au ilikuwa ni?
ya walinzi shirikishi walisema itakuwa imewekwa mida ya saa 9. Kuna mtu alipita, lakini mimi nilikuja kugundua ilikuwa imeshafika saa 2 asubuhi ndio tuligongewa, watu wakiwa wameshajaa hapo nje. Basi namshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuwepo, mjumbe wangu, wakanipa moyo, wakanitia nguvu, wakaniambia hili litapita, kwa sababu walikuwa washaanza kujua story yangu.
Pole sana.
Ya. Basi nikamshukuru Mungu, lakini hapo sasa nikachukua hatua ya kwenda polisi. Nikaanza kuona sasa hofu ya vile ambavyo kakaangu alikuwa ameambiwa mimi na watoto wangu.
Ndio.
Ya. Basi nikawaambia polisi sina haja ya kesi na huyu mtu, mimi naomba tu nipate RB, kwamba siku yoyote kukitokea kitu chochote niwe ndugu zangu at least wajue kuna kitu gani kimetokea. Basi baada ya hapo, wakati tunasubiri kikao kinachofuata, mpangaji wa nyumba kubwa akawa ametoka. Kwa hiyo nikaanza kutangaza nyumba ili nipate ada ya watoto. Wakati madalali wanaleta leta watu, akaja dalali ambaye nadhani ni rafiki wa dokta, akasema anataka kuleta mtu, akamwambia huyo mdogo wangu, hiyo siku ambayo Mwaka alikuja akachora ukuta. Mdogo wangu akamwambia si hatupangishi, nani kakwambia? Kwa sababu alikuwa ameshamjua ni mtu gani. Basi yule mtu akapiga simu, njooni njooni, yupo hapa mdogo wake. Yeye akafika akasema hii nyumba haipangishwi wala haiuzwi. Akamwambia yule dalali. Mdogo wangu akaingia ndani. Alipoingia ndani akatoka yeye, akaenda akachukua rangi, akaja akachora.
Akachora maandishi hapo nje.
Akachora hayo maandishi. Mimi niliporudi, kusema kweli niliumia sana kwa sababu watoto wangu walikuwa wako likizo mwezi wa 12, ilikuwa tarehe 18. Nilianza kuwaza kwamba wakirudi italeta taswira gani kwao, kwa sababu pale kuna jina la baba yao na namba ya simu. Watoto wa siku hizi wanajua kusoma, lakini school bus inakuja hapo, watoto wenzao wanaona maybe. Kwa hiyo isingekuwa kitu kizuri. Basi watu wakanishauri nifute. Futa, unajua ile unasikiliza maneno ya watu kwa sababu hujapata ile nani ya mahakama. Mimi nikasema hapana, hii sasa imeshaanza kuwa ni vita, acha niache ili yeye apate ushindi. Kuna siku labda nitapata haki, labda kuna siku nitatoka nikiwa yani natoka sasa vizuri, hata kama namwachia au kuna namna gani, isiwe kwa vurugu. Kwa hiyo nikaacha hivyo hivyo, ndio maana mpaka leo mnaona hiyo ilikuwa tarehe 18 mwezi wa ngapi. Basi kesho yake ambayo tulikuwa, hiyo ilikuwa Jumapili, Jumatatu yake tulikuwa tunaenda kwenye kikao. Nikaamini sasa naenda kujivua kwenye ndoa, yani kwamba nikielezea yule mtu ambaye anataka kunibembeleza amekuja amechora ukuta, kwamba kadhi sasa asimame upande wangu, kwamba aone huu sasa ni uonevu, kwamba wewe unasema kwamba unaenda kumbembeleza, mbona sasa unafanya vitu kama hivi? Kumbe ile siku kukawa ndio polisi wako. Nikatumiwa message na secretary wa BAKWATA for the first time wa kadhi kwamba hakikisha leo nakuja ni kikao chako. Kwanza siku note nikaona tu labda pengine ni message ambazo wanatumia watu wote. Kwa hiyo nilifika mimi kwa sababu sijai kukosa kwenye vikao.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika saa 6:30 nimepata message, nikawa niko around saa 7 nikafuatwa na polisi, nikawekwa chini ya ulinzi na kuambiwa kwamba unamfahamu Juma, unaitwa Central na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa mbaya sana kwangu kwa sababu nilikuwa naamini nikiingia kwa kadhi ndio nitapata ushindi.
Nikaingia pale kwa kadhi nikamwambia, samahani, mimi naamini hii ni mahakama, uliniambia kwamba wewe ni kama judge ndio wa dini. Je, kiserikali ikoje polisi anapokuja kunikamata kwenye mahakama yako? Kadhi akajibu, mimi hiyo hainihusu, kwa jazba. Nikapata mashaka kidogo kwamba sekretari ameniita, kadhi hataki kunisaidia. Nikamwambia basi acha nimuite mwanasheria wangu. Mimi nikamuita mwanasheria, tukaenda polisi, nikawekwa mpaka kuanzia saa 7 ile nikaanza mahojiano hayo ya nyumba, umeipataje, imekuwaje, umeiba, umeforge document. Imagine kitu ambacho haujakifanya.
Pole sana.
Okay.
Alieleza vile vile kuhusiana na siku kama 20 alizopewa na Dr. Mwaka ambazo anasema zikiisha hizo kitakachomtokea wasilaumiane, kama vile atamwombea dua or something. So anasema kwamba hicho ni kitu ambacho kimemfanya asiwe na amani kabisa. Kama umemsikia ni kwamba hata akitoka nje akiona gari ama familia yake akiona gari limesimama kwa muda mrefu nje, basi hiyo inampa wasiwasi mkubwa. Ameeleza vile vile kuhusiana na wakati anaolewa na Dr. Mwaka alikuwa ni Mkristo, ndio maana jina lake ni Queen Oscar Masanja, lakini ilibidi awe Muislamu. Na wakati watangazaji kina Gardner wameingia katika nyumba yake, walimkuta akisikiliza nyimbo za dini kwenye TV. Wakamuuliza vipi hii, akasema yeye kwa miaka 20 amekuwa ni Mkristo, lakini ilibidi abadili dini kwa sababu ya kuolewa na Dr. Mwaka. Kwa hiyo anasema bado Ukristo bado upo, lakini hiyo haimaanishi kwamba atabadili dini. Anasema ataendelea kuwa Muislamu na ataendelea kuwalea watoto wake katika misingi ya dini hiyo. Hii hapa ni video ambayo imewekwa kwenye page ya Instagram ya Clouds FM kuhusiana na kile kipande cha vitisho ambavyo anavipata na namna ambavyo vile vile anaishi hana amani. So comments za watu mbalimbali nataka nizisome hapa ili uweze kupata kinachoendelea, kwa sababu hapa kuna watu ambao ni mastaa vile vile wamecomment katika page hii hapa. MC Garabia anasema it's not fun anymore. Mwaka malizana na hii kitu please, huyu mama aendelee na maisha yake. Faiza Ali anasema usipige magoti, wanaume ndio walivyo, ukimwacha wewe furaha yake ni kukupa adhabu. Ondoka hapo, kaanze maisha kwingine. Nyumba sio maisha, maisha ni wewe mwenyewe ndio maisha. Privadinho anasema hii ni nini? Never meant to happen. Haipaswi kuendelea zaidi ya hapa. This gesture has to come to an end. MC Pilipili anasema vitu vya ndani vinakuja na kuondoka mama. Thamani uhai wako, vitu tunavyotafuta kwa miaka mingi Mungu anaweza kuviondoa kwa siku moja au akachukua uhai ukashindwa kuvifurahia. Kama vitasababisha usiwe sawa, ondoka, kuna maisha zaidi ya nyumba. Kaka Mwaka, mhurumie huyu mama, ni mama yako. Diana Gaspar anasema angeachwa huyu mama alee wanaye jamani. Kwa nini hakuna wanasheria wanaweza tetea haki za wanawake huko kwenye masheria yenu jamani? Haijalishi ana mapungufu ama ni mtakatifu, kibinadamu anahitaji msaada. I said. Oh, Dayna Nyange anasema jamani, nimeumia sana, Mungu akupe nguvu na wepesi kwenye hili. Da. Shade anasema da, nimejisikia vibaya. Sakina ameweka hivyo. George Therapist anasema women have this tendency of leaving a man emotionally and cement their absence physically. Hii imeisha, busara itumike, kila mmoja abaki na amani yake. Kwenye peji yetu ya Instagram tumeweka hii hapa video, nataka nisome comments za watu pia hapa wanasemaje. Kuna huyu anasema Mungu akufariji na kukupa nguvu katika kipindi hiki kigumu. Da, umenitoa machozi. Mama Samia haingii hapo na solution sio kulia kwenye media. Wakae na watatue haya mambo, ugomvi wanaojua hawa wawili tu. Wanaume wanajua haya maigizo, ukishapata bwana mpya lazima uwe jasiri kiasi cha huyu dada. Anayoyapitia huyu dada na mimi nimepitia, pole sana. Kila jambo lina mwisho wake na hili litapita. Mungu yupo, anayaona yote na kuhakikishia yeye ndiye hakimu mkuu, atakulipia. Kuwa na imani na subira dada, na kuombea dua Mungu akupe wepesi. Nimeumia sana. Kwani nyie mliopo kwenye ndoa hamna lolote la kutuambia? Mbona kama ndoa ni chanzo cha hayo magonjwa amsemi? Huyu kashapata bwana mpya sasa, na Mwaka utakuta kashajua hivyo, anamkomoa tu, kaishanogewa pembeni, ndo anakomalia talaka ili awe huru kufanya mambo. Anyway, kila mmoja na mitazamo yake. Unajua hapo kulia kwenye media haisaidii hata chembe, au kumwambia rais bado haisaidii. Hiyo ni ndoa, sio siasa. Wakati wanaoana hawakuja kwenye media.
Busara ni yeye kuwatuma wazee kuwepo kikao cha pande mbili, wamalizane huko na sio kuleta huruma hapa. Kila mtu ana matatizo yake this time. Hizi video zinaishi siku watoto wanaona hii kitu, mama yao analia mbele ya jamii. Dr. Mwaka atawaambia nini watoto kuhusu hili? Mpe dada amani yake na wewe uwe na amani. Najua huko uliko huna amani, sema una pretend tu, maana kutwa kumpeleka mwenzio polisi, hiyo amani utaipata wapi tena? Maana alikuzalia watoto, kuwa na aibu japo kidogo. Huyu anasema sijawahi kumwamini mwanamke wa namna hii. Huyu anatafuta huruma, na wanawake wa aina hii wanajua sana kujitetea mbele za watu. Kwanza mnao mhoji mna ndoa. Wanawake wenzangu ambao tunaendelea kusugua magoti tukimwomba Mungu wenza, kipo kitu kikubwa hapa cha kujifunza. Wewe si uliita waandishi wa habari huku ukifanya mbwembwe? Sasa leo kikuulizacho nini? Kumbuka kiapo chako ulichoapa mpaka kifo kitakapokutenganisha, kwani Mwaka kafa au? Huyu jamaa akaweka emoji ya kucheka. Ndio hivyo, ndio walimwengu kwenye mitandao ya kijamii. Watu hawana empathy, hawana huruma kwa matatizo ya watu. Lakini kiukweli tulichokiona hapa kwenye hizi video kinasikitisha sana. Nataka nikuulize mwana SnS, mtazamo wako ni upi kuhusiana na yote haya yanayoendelea? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.